Tungalipo kwenye masala ya siasa ni kwamba ni wiki mbili tu tangu muungano wa Cord kutangaza kwamba wataitisha mazungumzo ya kitaifa na serikali ya Jubilee, mazungumzo ambayo sasa yameibua joto la kisiasa katika pande zote, huku muungano wa Cord ukionekana kulivalia njuga swala hili. Mwanahabari Hussein Mohamed analidadisi swala hili na wachanganuzi wa kisiasa.
Kwao wanasema ndio mkoko umealika maua, nao wanasema serikali iko imara. Mikutano ya kushinikiza serikali kuwasikiza wananchi inazidi kunoga kwa kasi kubwa. Wana CORD wamekuwa katika miji tofauti kueneza sera yao,
Hiyo ilikuwa ni sauti.
na hii leo walikuwa katika uwanja Tononoka na kuzungumzia masala mbalimbali ya kitaifa, hasa yale yanayohusu wa pwani. Ni katika bustani hii ya Uhuru Park ambao ndio ulikuwa mwamko mpya katika muungano wa upinzani Cord, wanachama wa Cord wakisema kuwa upeo wa swala nzima utakuwa siku ya Sabasaba, siku ambayo wanasema itabadili mustakabali wa taifa la Kenya. Lakini je, dhamira kuu ya wao kuandaa katika siku hiyo maksusi ni ipi? Ajenda kuu siku ya Sabasaba wanasema ni kuangazia taswira inayokabili taifa la Kenya, ikiwemo usalama, uchumi, miongoni mwa masala mengine tata. Lakini wadadisi wa kisiasa wanasema Raila amekuwa mwiba katika serikali na wanabudi ila kuondoa iwapo watafaulu.
Lakini Raila ni mtu ambaye kama ni adui yako lazima uwe uko macho kabisa, usiende kulala. Anatuambia mapambano haijafanyika bado, kwa hivyo you cannot sleep. Raila is an enemy, is a kind of guy you have to be completely awake.
Hapo jana joto la kisiasa lilionekana kupamba moto, huku wanajubilee wakiwasuta wenzao kwa kile wanachotaja kama kelele za wapinzani.
Akapatiwa nusu mkate na akapakiwa siagi na Blue Band, lakini hakutosheka. Akiwa Prime Minister wa Republic ya Kenya, alikuwa akienda pwani, badala ya kufikiria mambo ile unaenda kuangalia huko, bali watu wako na problems and what you ask is only choo na mkeka na uko Prime Minister.
Lakini je, suluhu katika cheche za maneno ni yepi?
Na hata Kibaki mwenyewe alituambia hivi, alituambia mimi nitafanya uchumi, siasa ifanywe na wengine, alafu siasa ikapatwa na Raila na wenzake, ndiposa tulipata ile shida ambayo tulikuwa nao pale, na inaonekana rais na Ruto wanaingia kwa hiyo mtego pia.
Ni swala ambalo limeibua hisia mseto kutoka viongozi tofauti.
If in the court rallies, if a leader incites the people, even if it's Honorable Duale, you must take action.
Fanya kazi ya hawking peke yake.
Muungano wa Cord utaendeleza kampeni zake katika maeneo ya Kisii, Garissa, hatima yake ikiwa miji ya Kisumu na Machakos. Hussein Mohamed, KTN Leo, Wikendi.